Kwa majina naitwa Lukumani Waziri Kitojo, natokea Paloma Youth Academy. Mimi nachezea nafasi ya wings pamoja na fullback.
Labda tuambie toka kuna utofauti gani kabla hujafika Paloma na mpaka sasa hivi upo Paloma?
Utofauti upo make zamani tulikuwa tunacheza sana mtaani. Tunacheza, lakini baada ya kuniona akaniita akaniambia wana kituo kinaitwa Paloma, kwa hiyo nikaweza kujiunga.
Na labda mpaka sasa hivi kuna utofauti gani toka ulivyokuwa unacheza mtaani na sasa hivi uko Paloma?
Utofauti upo mkubwa, maana huku Paloma wanatujali katika hata ukiwa na shida mbalimbali wanatusaidia, changamoto wanatatua. Ni kama familia kwetu.
Na labda wewe katika mpira wa Dodoma, labda malengo yako labda siku moja uje kucheza timu gani labda?
Ukiwa mchezaji lazima una malengo yako. Mimi malengo yangu ni kuja kucheza nje ya nchi. Ndio malengo yangu makubwa sana, ndio hayo, kucheza nje.
Na labda mchezaji gani ambaye unamtazama kwa Tanzania na waga na kuinspire sana mpaka at least unatamani siku moja kuweza kufika katika level yake?
Wachezaji wa Tanzania lazima mzungumzie Mbwana Samatta. Ndiye kidogo ametuinspire sisi kufuatilia mpira, tumeanza kumjua muda na ndiye sasa hivi yupo anacheza Ulaya.
Na labda kwa sasa hivi soka unaliangalia Tanzania, kitu gani ambacho unakitamani hasa ukiangalia hizi timu kubwa ambazo mpaka sasa hivi kimataifa zinafanya vizuri? Kitu gani ambacho kwako wewe kimeongezeka baada ya kuziona hizi timu kuweza kufikia katika level kubwa kabisa ya kitaifa?
Kwanza ni furaha kuona soka Tanzania linakuwa. Ukiangalia wachezaji wengi sasa hivi wa hizi klabu ambazo ni wengi wazawa wanafanya vizuri katika hizo klabu kubwa. Ndio watu wapata kidogo, na sisi tunapata furaha kuona Watanzania wenzetu wanacheza vizuri, wanapata nafasi.
Na labda tuzungumzie kwa ujumla, kitu gani ambacho unatamani kwenye soka la Tanzania, ukianza na Dodoma, kikiwepo labda nyinyi wachezaji kinaweza kikawa wachezaji vijana kama nyinyi kinaweza kikawa boost na mwisho wa siku kuongeza morali ya kuweza kufanya vizuri. Kitu gani unatamani kiongezeke?
Ni vituo vya kukuza vipaji viongezeke kama ilivyofanya Paloma. Vikwa vingi ndo watu wataongezeka zaidi, watapata hamasa kucheza mpira.
Na labda Wizara ya Michezo kwa ujumla, hasa ukizungumzia waziri kwa ujumla, labda una neno gani mpaka sasa hivi kwake na kwa Mheshimiwa Rais pia, una neno gani ambalo unatamani akilisikia labda litaongeza kitu kwenye soka?
Sisi tutamwomba Mheshimiwa Waziri wa Michezo, Dodoma kuna vipaji vingi sana ambavyo bado havijajulikana. Naomba wawekeze sana Dodoma, maana kuna watu wengi wanapenda mpira alafu vituo vipo vichache.
Na labda ukikutana na Mheshimiwa Rais utamwambia nini hasa katika masuala ya michezo?
Mheshimiwa Rais sasa hivi tunamuona ametoa hamasa kwa hizi klabu ambazo zimefanya vizuri, na tunamwomba atusaidie na sisi kuangalia tulioko chini, atuweze kuongeza morali, aongeze vituo ili watu waweze kufanya vizuri.
Poa poa Lukmani, poa, relax.